Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Shalom shalom, amani ya Kristo naamini inaendelea kutawala mahala hapo ulipo na nuru ya Kristo inaendelea kukuangazia. Karibu sana kwenye Pata Ufahamu. Tumechelewa lakini bado naamini tutaendelea kujifunza na tutapata ufahamu zaidi. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Alhamis kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, lakini pia siku ya kesho ibada inaanza saa 8:30. Jumapili ibada kama kawaida ni saa 2:30 asubuhi. Lakini Jumapili ya tarehe 1 kutakuwa na ibada ya shukrani, na usiku wa kuamkia tarehe 1 kutakuwa na ibada ya mkesha. Kwa hiyo mahala popote pale ulipo unakaribishwa sana, ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu, na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema unamalizaje? Unamalizaje? Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom shalom.
Karibu.
Amina. Kwa sababu ya muda basi twende tukamshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu uishie milele na milele, uliye mtakatifu zaidi ya watakatifu wote walioko mbinguni na duniani. Wewe ni wa kweli na wa pekee. Wewe ni Mungu ambaye neno lake limehakikishwa. Wewe ni Mungu ambaye njia zako ni kamilifu. Wewe ni Mungu ambaye unatenda kwa ajili ya watoto wako. Hujawahi kuwaacha wala kuwasahau wala kuwapungukia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako asubuhi, mchana na jioni. Na hata tunapokaribia kumaliza mwaka, bado ninasema niseme nini Bwana, bali ninashukuru kwa kuwa nuru yako Kristo imetuangazia asubuhi, mchana na jioni, na bado hujatuacha wala kutupungukia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ujumbe wangu unasema unamalizaje? Au mimi namalizaje? Kuna maneno ya ukiri ambayo unatakiwa uyakiri. Jambo lolote linakamilishwa na kile ambacho umekuwa ukikiwaza, ukikiona, ukikikiri. Unakiri nini na ukiri wako ni upi? Maana wako watu ambao leo wanakiri mwaka huu ni mgumu, mwaka huu mvua hazitanyesha, mwaka huu maisha sijui sikukuu tutakulaje, mwaka huu. Kila siku ni ukiri wa manunguniko, ukiri wa malaumu, ukiri wa shida, ukiri wa kushindwa na kadhalika. Wakati ninaamka asubuhi, nilisikia sauti inasema unamalizaje? Kuna wengine walifunga ndoa tarehe 17 wamefia njiani, hawajafika hata nyumbani. Kuna wengine walikuwa na mipango mingi, wamekwama njiani kwa sababu usafiri hakuna. Siku za mwisho watu wanakimbia huko na kule kwa ajili ya kula sikukuu. Sijui sikukuu maana yake nini. Mimi ninajua sikukuu ni maisha yangu, ni uhai wangu niliyokirimiwa, ndio sikukuu. Kila siku ni sikukuu. Hakuna sikukuu zaidi ya uhai wako. Hakuna sikukuu zaidi ya pumzi ya uhai ambayo Mungu anakupea au anakugawia. Tumekuwa tukiwa na heka heka nyingi, watu wanaiba. Unajua hata ukiangalia sasa hivi utapeli mwingi, watu kuibiwa, utapeli, kuvunjiwa nyumba, kuibiwa simu, yaani heka heka, mtu apate pesa ya kula, kunywea, utafikiri hajawahi kula, hajawahi kunywa. Ni heka heka. Uongo sasa hivi kila mtu anatafuta kupiga kirungu, kila mtu apateje pesa za kununua wali au mchele Akanunue kuku ili wafurahi watoto. Hivi hicho chakula unachokipata kwa wizi, kwa utapeli, kweli kinajenga miili? Hivyo vitu unavyovinunua unavivaa kwa wizi au kwa utapeli, hivi vinambariki Mungu? Na huo mwili unaotia nguo ya pesa za wizi hivi inastawi, inakuwa na afya. Tambua nguvu ya kinywa chako, ya kile ambacho unakitamka, inaweza ikakuinua ama kukuangamiza. Kama nilivyosema, nyakati za mwisho zimebeba mambo mengi. Watu wana mawazo mengi. Kukosana, magomvi yako mlangoni, kwa sababu kuna watu wanatamani kushibishwa, kutoshelezwa kwa vyakula na vinywaji, kwa mavazi, kutoka kwenda bichi. Kwa mfano kama huko Dar es Salaam, lazima watoto waende bichi, wavae nguo mpya. Wanasema kuna sikukuu ya Krismasi, kuna sikukuu ya mwaka mpya. Ni kweli mambo haya yapo, lakini je, yanachukua nafasi gani kwenye maisha yako? Nimesema hivi, namshukuru Mungu ambaye amenipa pumzi ya uhai na ndio sikukuu yangu. Ninapoishi nikaliona jua, nikawaona watoto wangu, nikaona ndugu, nikaona jamii inayonizunguka, ni sikukuu tosha. Ninapokuwa ndani ya moyo wangu nimejaa amani na furaha, kwa sababu Mungu aliyeniruzuku amenipa siku, amenipa wingi wa siku, amenipa maisha, amenipa watoto, amenipa kila kitu nilichokuwa ninakitamani kuwa nacho. Leo Mungu anaendelea kunipa kibali na kunikirimia niendelee kuishi. Jambo la muhimu sana ni nguvu ya kukiri ili umalize vizuri. Kama unahangaika na kukimbia kimbia kwa ajili ya maisha ya siku moja inayoitwa Christmas, na hata ukifungua Biblia huwezi kukuta neno linaitwa Christmas, hata kwenye Biblia za Kiingereza, hata kwenye Biblia za Kilatini, hata kwenye Biblia za Kiyunani huwezi kukuta neno linaitwa Christmas. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakolosai, na nitakuja kukuambia kwa nini Mungu anachukia sikukuu. Utaniuliza, hivi kweli Mungu anachukia sikukuu? Kuna mahali hapa anasema mwenyewe kwa kinywa chake. Hebu tuanze kitabu cha Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Taenda polepole. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Sio katika sikukuu, sio katika Krismasi. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Shukurani, basi toa shukurani kwa sababu ya kuridhiwa, Kukubaliwa, kupewa kibali, kuruzukiwa. Maanake Mungu anaturuzuku, anatuhurumia kwa mambo mengi ambayo tunakosa, anaturehemu na kutufadhili kwa sababu sisi ni wahitaji, sisi ni dhaifu. Yeye ni zaidi ya kila kitu unachokitaka. Ni bora umjue Kristo na umpate. Ndani yake kuna hekima zote na utajiri wote uliostirika ndani ya Kristo Yesu. Narudia ule mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na kwa ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Nataka nirudie tena ule mstari wa 6. Mtume Paulo analionya kanisa, anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Unajua, mapokeo ya wanadamu yamechukua imani zisizokuwa sahihi, na watu wanaishi kwa mapokeo, kwa elimu na madanganyo matupu, elimu ya bure na madanganyo matupu. Vitu vingi tunavyovisikia ni kweli, wenzetu weupe walituletea dini, lakini ndani yake walijaza ujinga na uongo, ili tuendelee kupoteza mitaji yetu, kupoteza pesa zetu kwa vitu visivyokuwa na maana. Angalieni mtu asiwadanganye, asiwafanye mateka. Angalieni mtu asiwafanye mateka. Kutekwa maana yake nini? Ni kukupa kitu ambacho sio sahihi na ukakiamini na ukakiishi. Leo watu wengi wanaishi kwa vitu ambavyo sio sahihi na wanaviishi na wanaviamini. Wanafikiria ni kawaida au ni mapenzi ya Mungu juu ya hayo. Anasema kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, yaani mambo ambayo hayana kitu ndani yake, nothing. Kwa hivyo watu wataiba, ndio watu watatapeli wapate pesa. Kipindi cha mwisho wa mwaka ndio watu wanavamiwa sana, matapeli wengi, waongo wengi, uongo mwingi, ili wapate pesa za kusuka nywele, za kununua nyama, za kununua mchele, za kununua mavazi na kupaka rangi kucha na kadhalika. Kumfanya mtu mateka kupitia elimu au mafundisho yake ya bure ambayo hayana kitu ndani yake, kuna mapokeo yaliyojaa udanganyifu, mapokeo ya wanadamu yaliyojaa udanganyifu. Watu wengi sasa hivi wanahubiri habari za Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Nasikia wachungaji ambao hawana maono, yani wameshikilia habari za Christmas kwamba Yesu amezaliwa. Hivi Yesu anazaliwa tarehe 25 au alizaliwa tarehe 25? Ushahidi wake uko wapi? Uthibitishe. Watu wengi, hata mimi chuoni walitufundisha kwamba inapofikia kipindi cha Krismasi, fundisha Krismasi. Mwezi mzima unafundisha, unajenga mafundisho yako kwenye Krismasi. Ikifika Pasaka unafundisha Pasaka tu. Hivi unaweza ukala mihogo kila siku kweli tumbo litakuwa salama? Unaweza ukala ugali wa muhogo kila siku tumbo litakuwa salama? Unaweza ukala wali kila siku, wali kila siku utakuwa salama? Sitaugua ugonjwa wa beriberi.
Unaweza ukala ndizi kila siku bila kuchanganya kitu. Jamani, tunahitaji kupata mafunuo. Mungu alichokiagiza ndicho tukiishi. Lakini Mtume Paulo ametuambia na kutuonya kumbe kuna elimu za bure, kuna kufanywa mateka, kuna mapokeo ya wanadamu ambayo yameingilia imani za kweli na kuziharibu, na akili za watu zinaharibika kwa sababu ya mafundisho manyonge. Haya mafundisho manyonge ndiyo elimu za bure, madanganyo matupu na mapokeo ya wanadamu. Ukienda mbele utaona anasema ule mstari wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yaani Kristo ndani yake kumekaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ndio maana tunaishi duniani, lakini tunaishi na Kristo. Kwa hiyo utimilifu wa kimungu uko ndani ya Kristo anayeishi ndani yetu, na ndio maana alipovaa mwili alifanana na sisi, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Na leo tutauona utukufu wa Mungu jinsi tutakavyojiandaa kumaliza mwaka vizuri. Maana yake kuna neno la kumaliza mwaka na kuna neno la kupokea mwaka mpya ambao sisi tunauita mwaka wa kutoboa. Mwaka huu tunaomaliza ulikuwa ni mwaka wa kula mema ya nchi, lakini sharti ukubali na kutii ili ule mema ya nchi. Na unapokula mema ya nchi, maana yake unaingia kwenye kutoboa. Ni lazima ukili wako uendane na neno la kinabii ili uweze kuona yale ambayo Mungu aliyakusudia ya kupate yaliyo mema yawe ya kwako. Kwa sababu Mungu anakataa tusiwe mateka wa mwanadamu, wala tusiwe mateka wa mafundisho, wala tusiwe mateka wa mapokeo. Dunia nzima, kuna kijana wangu alienda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya manunuzi ya bidhaa kwenye duka lake. Akaniambia amekwama usafiri, hata malori yanajaa, IT zinajaa, mabasi yamejaa mpaka tarehe 6. Watu wanahangaika, wanakimbia kimbia. Leo mimi nikiweka gari hapa kwenda Dar es Salaam, ninaweza nikapakia mtu kwa 70,000 70,000 na nikapata mafuta ya kunifikisha Dar es Salaam. Kisa sikukuu ya tarehe 25. Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukimbilia sikukuu. Nitakwambia kwa nini sikukuu hakuna. Ilikuwa wakati wa mapokeo yale ya nyuma ndio sikukuu zilikuwa zinaadhimishwa. Lakini sikukuu yetu ni kuwa na Kristo na wewe kupata uzima, kuwa na afya bora, kuwa na uwezo wa kutembea kwenda unakotaka na kufanya kazi yako. Ni sikukuu. Sikukuu ni kuishi maisha yaliyokubaliwa na Mungu, ni kupata kibali na kuruzukiwa maisha. Leo watu wengi wanatafuta kufa, watu wengi wanatafuta kupoteza, wanalazimika kupoteza kwa sababu hawajui sikukuu ni Kristo aishie ndani yao. Wanahangaika. Bwana Mungu hapendi kuona sikukuu. Anataka watu wamwadhimishe yeye, wamtukuze yeye, sio waadhimishe siku, sio waadhimishe sikukuu, wamwadhimishe yeye, sio Sabato, sio Krismasi. Mungu ndiye anatakiwa kuadhimishwa. Mungu atusaidie. Mungu hapendi sikukuu. Nitakwambia kwa nini Mungu hapendi sikukuu. Ukiendelea mbele kwenye kitabu cha hicho cha Wakolosai sura ya pili mstari wa 10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye Mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Sikiliza sasa mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Umeona maneno hayo? Au mnasema labda ni Mwemezi mpinzani tu? Turudi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza, alafu tutarudi huku. Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu mawazo yake. Kama mimi nimeamua kuahirisha, sina sikukuu. Kama wewe unataka kufanya sikukuu, fanya. Ukitaka kuwanunulia watoto wako nguo mwisho wa mwaka, sawa, hakuna mtu anayezuiwa. Ukitaka kuchinja mbuzi, ng'ombe, wewe chinja. Ukitaka kula mbuzi, kula. Ukitaka kula kuku, kula. Hakuna mtu anayeweza kukuhukumu. Hata sisi ambao hatuli sikukuu, msituhukumu kwa sababu ya udhaifu wetu. Biblia inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye msimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula msimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe hu nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Umeona? Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kwa hivyo mimi tarehe 25 naona ni siku ya sawasawa, ni siku kawaida tu. Ninavyoamka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili, Jumanne, Juma ngapi, ni hiyo sawasawa. Kwa hiyo sioni tofauti, na wala mimi sioni sikukuu. Mimi namuona Yesu Kristo aliyenifanya kuruzukiwa uhai wa maisha yangu. Yaani hicho ndicho natakiwa kukiona zaidi ya vitu vingine. Tuendelee. Narudia, wewe unani umhukumuye mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au anguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Usinilazimishe mimi kwamba kuna sikukuu.
Kwamba kuna Sabato, kwamba kuna mwandamo wa mwezi. Mimi usinilazimishe. Mimi ninachojua, najua jambo moja tu, Kristo aliyesulubiwa akafa pamoja nami, akafufuka pamoja nami. Na kwa kuwa mimi ninajua nimefufuka au nimefufuliwa katika ubatizo wake, katika kifo chake, mimi ni hai ndani ya Kristo na Kristo yuko hai ndani yako. Kwa hiyo ninachokijua mimi ni Kristo ambaye yu hai ndani yangu, anaishi. Kila mtu nathibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu, tena asiyekula, bali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Haleluya! Umekula, mshukuru Mungu. Ujala, mshukuru Mungu. Unaadhimisha siku sawa kwa ajili ya Bwana basi. Kwa hiyo sisi tunamwadhimisha Kristo, ndio siku, ndio mwisho wa mwaka, ndio mwanzo wa mwaka, ndio Krismasi yenyewe, ndio Yesu mwenyewe Kristo basi. Yaani ninachojua ni Kristo basi, aliyeniruzuku mimi, aliyenichagua mimi, aliyenikirimia mimi. Ehe. Sasa usije ukamhukumu yule asiyesherehekea sikukuu. Nisikia mtu anasema kwetu hatuna sikukuu basi. Yaani anazungumza kwa unyonge kwa sababu kwao hawana sikukuu. Fanya sikukuu ukitaka. Hatumzuii mtu sisi kufanya chochote anachokitaka, anachokipenda, ili mradi nafsi yake inafurahi. Ila usimhukumu yule asiyekula wala asiyeadhimisha siku. Kwa hiyo kila mtu athibitike katika akili zake. Utakapomaliza sikukuu ya Krismasi, Januari inakuhusu. Watoto wanataka kwenda shule, viatu vya shule, utaenda kumnunulia viatu vya shilingi 7,000. Baada ya wiki viatu vidole vinatoka nje. Mtoto anapigwa na mwalimu, anarudishwa nyumbani. Si bora ungeweka hiyo hela ukanunua kiatu cha 30,000? Mtoto akadunda na mkandarasi mguuni. Mtoto akadunda amevaa YouTube, mtoto anadunda amevaa Facebook au WhatsApp. Mguuni wanasema mtoto wa fulani, mtoto wa muamini anayemwamini ye Kristo, mtoto wa mwanafunzi wa Yesu anavaa vizuri kiatu mguuni. Wanafunzi sasa hivi hawaendi na viatu kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kununulia viatu. Wananunua viatu vya 7,000 vya plastiki na makapeti meusi. Wanasema viatu vile sio viatu, ni kagali. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, tumia pesa vizuri. Na ndio maana somo linauliza unamalizaje? Unamalizaje huo mwaka? Sikiliza, namalizia. Yeye aadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu, tena asiyekula bali kwa Bwana, naye pia amshukuru. Naona? Kwa hivyo usinilazimishe matakwa yako, mapokeo yako. Na kuna sadaka ya Krismasi. Watu wamenunua miti, wanaenda kuipamba kwenye manyumba, taa na vimulimuli, lakini miti, taa haziongezi pesa. Taa haziwezi kuongeza pesa kwenye maisha, wala haziwezi kuongeza siku zako. Ni kweli unasherehesha, ni kweli unafurahishwa na vile unavyoviona, lakini usiadhimishe siku. Mungu hapendi kuadhimisha siku, anapenda kuadhimishwa yeye. Wana wa Mungu, tuendelee na kile kitabu cha Wakolosai. Ule mstari wa 17 anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Mstari wa 18, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Kumbe mambo mengi ni akili za kimwili. Watu wanataka kupiga pesa, watu wanataka wawatumie ninyi kama biashara zao, wawauzie miti, Wawafanyie vimbwanga na kadhalika. Kuna sadaka ya Krismasi ya mtoto Yesu kuzaliwa. Hivi mtoto Yesu yupi ambaye anazaliwa tarehe 25? Jamani, haya mapokeo, hii elimu iliyojaa madanganyo matupu imewashika Watanzania. Sisi tunaiga mila za kizungu. Wazungu wana mambo yao. Ukichunguza masuala ya Krismasi, nyuma yake kuna kuabudu miungu, kuabudu malaika, kuabudu siku zao na mambo yao na mizimu yao. Sisi tunafuata hapo. Kienda kule Ulaya ni siku za barafu. Miti yote inajaa barafu. Utaona huko wanaletewa miti wanaweka pamba eti ni barafu. Inatia akili kweli? Unaenda kununua pamba ya kutia kwenye miti. Wana wa Mungu, tujifunze vitu vingi ili tupunguze gharama za maisha. Leo maisha ni hatari. Pesa hakuna mtaani, ndio maana wizi na utapeli upo. Mpaka makanisani watu wanakuja makanisani wanataka kutapeli. Lakini sisi tulishawajua, na ndio maana watu na watoa lesi. Sikiliza wana wa Mungu, tumia fedha yako vizuri kwa ajili ya maendeleo yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako na kizazi chako. Usipwage mapesa, usitumie vibaya mapesa. Sikiliza. Wala akishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa ukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Naona mafundisho ya awali ya ulimwengu yanayotutaka sisi tuadhimishe sikukuu au siku au mwandamo au sabato. Hivi ni vivuli vya mambo yajayo. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Wanaambiwa watu wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu, msijitie chini ya amri kama watu wanaoishi duniani. Waache watu wa dunia wanaopenda kuyafanya hayo kwa sababu wanaridhisha nafsi zao, na ndivyo walivyo katika kawaida za ulimwengu. Wao wako tayari kuyashika mapokeo, kuyaadhimisha mapokeo, mafundisho na elimu za madanganyo matupu, sawa tu kwa sababu ni kawaida ya ulimwengu. Lakini wewe mwana wa Mungu, tumia kile kidogo ulicho nacho kwa ajili ya kesho. Weka akiba yako. Nitakwambia kwa nini uweke akiba. Kitabu cha Mithali anasema ukitaka hekima mwendee chungu. Mwanadamu hana hekima na wala hajui wakati unaokuja utakuwa umebeba nini. Ukisikia ujumbe wa mwaka wa kutoboa, haimaanishi kwamba utakuwa unapenya tu. Kuna kazi ya kutoboa. Kutoboa unahitaji akili. Kutoboa unahitaji nguvu za kiroho. Kutoboa unahitaji mtaji mkubwa, nguvu ya kiuchumi ili utoboe. Hakuna biashara unayoweza kuifanya bila mtaji. Unaweza ukawa na wazo ndio, ukawa na akili ndio, lakini nguvu nyingine ni resources, malighafi, pesa ni ndio rasilimali fedha. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali nguvu za kimwili. Kwa hivyo vitu hivi ni lazima uviangalie na ujiangalie wewe katika nyakati tulizonazo zimebeba nini. Kuna watu wengine hawawezi kula hata maparage hayo. Wanakula maparage mara moja, wanalala njaa, kisa hawana majibu. Leo nataka nikuambie unamalizaje. Ujiulize wewe mwenyewe ambaye tayari umeshaandaa bajeti ya kuchinja mbuzi, umeandaa bajeti ya kula na kadhalika. Tuangalie. Sikiliza. Tumeambiwa tusihukumiwe na mtu yeyote. Ule mstari wa 16. Kwa vyakula. Sisi tunafanya ushirika mtakatifu tarehe 1. Na huo ushirika ni muhimu. Hatuli sikukuu, tunashirikiana katika chakula.
Chakula kinajenga mahusiano. Utaniambia hata hao wanaofanya sikukuu wanafanya ushirika, lakini ushirika mtakatifu ni tofauti na vyakula vya sikukuu. Sikiliza. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Sikiliza, msishike, msionje, msiguse. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kwa nini mafundisho ya wanadamu yanashika nafasi kwenye mioyo ya watu mpaka watu wanaamini? Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Na ukiendelea ule mstari sura ile ya 3, anaendelea kulifundisha kanisa jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda katika vipindi vya namna hii, kwenye majira ya namna hii au kwenye nyakati hizi. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mtaparurana kwa sababu leo hakuna sikukuu ya Krismasi nyumbani, hakuna nguo mpya, lakini nguo hazichakai, hazitachakaa, viatu havitachakaa, chakula hakitaisha. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Mungu atusaidie. Nimesema kwa nini Mungu hapendi sikukuu. Twende kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 14. Tuanzie mstari wa 10 ili tuone kwa nini Mungu anakataa sikukuu. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wenu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, mmejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wanakondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Mstari wa 14, unaona anaanzia kule kujenga kile ambacho Mungu anataka kukueleza. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia mambo hayo Yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Na ndio maana ukienda ule mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Mungu hapendi sikukuu jamani. Na mnaambiwa ninyi ambao mnahangaika leo kutapeli watu. Watu wanakuja mpaka makanisani wanataka kutapeli, kupiga pesa, maana wanajua makanisani ndiko kuna watu ambao wana imani, yani wao kila kitu wanaona sawa tu. Mtu akishasali kanisani wanasema huyu ni mpendwa, kumbe ni nyoka, kumbe ni mbwa mwitu, anakuja kuwapiga. Tumewashtukia na tuwashtukie wapiga dili ambao wanaweza kujiingiza miongoni mwetu, hasa kipindi hiki cha sikukuu mnachokiita cha sikukuu. Wako watu ambao wataandaa mambo fulani fulani kwa ajili ya kuwaibia. Mungu atusaidie. Kitabu cha Amosi sura ya kwanza mstari wa 11 na 14. Amosi sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 14. Haya ndivyo asemavyo Bwana kwa makosa matatu ya Edomu, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga, akatupilia mbali huruma zake zote. Narudi. Haya ndivyo asemavyo Bwana kwa makosa matatu ya Edomu, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga, akamtupilia mbali huruma zake zote, hasira yake ikararuararua daima, akaishika ghadhabu yake milele. Lakini nitapeleka moto juu ya Teman, nao utayateketeza majumba ya Bosra. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya wana wa Amoni, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewapasua wanawake wa Gileadi wenye mimba ili wapate kuongeza mipaka yao. Lakini nitawasha moto katika ukuta wa Raba, nao utayateketeza majumba yake, pamoja na kupiga kelele siku ya vita, pamoja na tufani katika siku ya chamchera. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipizo juu ya yale mabaya ambayo watu wanayafanya siku za mwisho wa mwaka au siku za sikukuu. Lengo lao ni kupatiliza visasi. Wengine ni kuwaibia wenzao, wengine ni kuwatapeli wenzao, wengine ni kuwaibia wenzao, wengine ni kuwadhulumu wenzao. Mungu atusaidie. Kwa nini Mungu anachukia sikukuu? Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Niwaambia Mungu anachukia kabisa sikukuu. Unaweza ukasema Mwemezi, hayo ya Mwemezi bwana, tulishamzoea. Nataka nikwambie Mungu hapendi kuona watu wanaadhimisha siku. Anataka wamwadhimishe yeye. Turudi kwenye kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 8. 50 mstari wa 8. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila Hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima, milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama nisingekuwa na njaa ningekuambia. Kama ningekuwa na njaa ningekuambia. Maana ulimwengu ni wangu na vyote navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahari au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hivyo tunahitaji kumshukuru Mungu, sio kuadhimisha siku, mwandamo wa mwezi, Sabato na kadhalika. Haya elimu ya bure, madanganyo matupu na mapokeo ya wanadamu ni vitu vilivyoshika akili za wanadamu. Baada ya kumwadhimisha Mungu na kumtukuza Mungu, anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Tunahitaji kumaliza mwaka kwa shukurani, sio kwa sababu ya kuchinja, kunywa, kulewa, matumizi mabaya. Alafu ikifika Januari watoto wanatakiwa kwenda vidato vya kwanza, wengine wanaanza shule za msingi darasa la kwanza, wengine wanapeleka chekechea. Hatuna pesa, tumefilisika, zimeisha kwa sababu ya siku moja tu, siku moja tu. Nataka leo tubadilishe mitazamo tulionayo juu ya mambo ambayo tunayafanya au tunayaishi. Haleluya. Ule mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, ile Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Leo ni nani anayejua kuna watu wanaoonewa? Leo ni nani anayempatia yatima haki zake? Yeye ni nani anayemtetea mjane? Yeye ni nani? Leo wajawazito wanashindwa kupata msaada kwenye mahospitali, kisa watu wanataka kupata pesa. Wale watoto watakaozaliwa ni taifa la Mungu. Hawa mama wanaozalishwa wanatakiwa wapate care, usaidizi, ili waweze kubea, kuzaa watoto wazuri. Leo kuna yatima wangapi ambao hawajulikani? Leo kuna wajane wangapi ambao hawajulikani? Walioonewa ni wangapi? Siku za mwisho kama hizi ndizo ambazo wenye pesa wangeenda kuwatafuta wahitaji, wakawalisha, angalau mtu akapata hata mlo wa siku moja, akamshukuru Mungu, ukamvika aliye uchi. Hayo ndiyo mambo ya adili ambayo Mungu anayataka tuyatende: kuwavika walio uchi, kuwalisha wenye njaa, kuwakumbuka walioonewa na kuwatetea wajane na yatima, kuwapa haki zao. Leo kuna watu ambao wanawaza kuwanyang'anya watoto wadogo Haki zao. Wengine wanatamani wauze nyumba za watoto, wengine wanatamani wauze nyumba za yatima, wawanyang'anye viwanja vyao, wajane wanyang'anywe vitu vyao. Duniani humu kuna dhiki, na watu wengi wanapenda watu waishi katika dhiki. Walio na vyeo na mamlaka wamesahau kutenda mambo ya adili. Wale wanaosema ni watu wa Mungu, wao wamekazania kuwapiga wenzao ili wapate pesa kwa ajili ya sikukuu. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mji huu ulikuwa mwaminifu, umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Unaona, unaweza ukawa ni mwema mwanzo kabisa, unakuwa mwema, lakini baadaye unageuka kuwa muuaji. Kwa nini? Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Wakuu wako ni waasi na marafiki wawevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hawayasikii. Dhuluma ndiyo imejaa. Kipindi cha nyakati za mwisho ndipo watu huhangaika kutoangalia mambo ya watu wengine, kutenda mambo ya haki, kutenda adili. Ndio maana neno la Mungu linatuonya, linatuuliza tutamalizaje? Utamaliza kweli? Utamaliza kweli? Nauliza, utamaliza vizuri kweli? Kwa hiyo mji uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa ni muuaji au wauaji. Tuna wauaji wengi, na Biblia imezungumza rushwa sasa hivi zinatembea. Tunakuwa marafiki wawevi, tunapenda rushwa, tunafuata malipo. Kila kitu unachotaka kufanya unataka ulipwe. Uhubiri injili ulipwe. Kama hivi mafundisho haya ningekuwa namaliza natangaza, jamani nitumie kwenye M-Pesa sasa, nimeshawafundisha huduma hii, sasa inataka hela. Wizi. Ukiona mtu anatangaza namba zake za simu ili umpe hela kwa sababu amekufundisha, neno la Mungu linasema toeni bure, tumepewa bure, toeni bure. Unadai hela za nini? Unataka wakuchangie? Kwani walikuita watu? Si uliitwa na Mungu. Mtegemee Mungu kama hao unaowafundisha, na wao wanamtegemea Mungu, ndio maana wanapata hata sadaka ya kutoa. Sikiliza mwana wa Mungu. Mstari wa 24. Kwa hiyo asema Bwana, Bwana wa majeshi, mwenye enzi wa Israeli, nilipata faraja kwa hao wanipingao, nitatwaa kisasi kwa adui zangu, nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea bati lako lote. Nami nitarejeza upya uamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Haleluya. Wana wa Mungu, tunamalizaje? Ni lazima tujihoji, tunamalizaje? Huu ujumbe umenikereketa sana, pengine ni wa kwangu mimi. Namalizaje mimi? Namalizaje katika machozi?
Namalizaje kwenye kusababisha watu dhuluma, kuwadhulumu watu, kuwaibia, kuwaliza? Maana kuna watu wanapenda kulizwa. Wiki zile tulikuwa na maombi ya kutokubali kulizwa, kutokubali kutolewa sadaka kabla mwaka haujaisha. Hata kama mwaka utaisha, sikubali mimi kutolewa sadaka, sikubali mimi kulizwa. Waliniliza zamani, lakini leo sikubali kulizwa. Hata kama wewe ni mwamini Mkristo, usikubali kulizwa sasa hivi, usikubali kupigwa. Waongo ni wengi, wadanganyifu ni wengi, matapeli ni wengi, wasiopenda haki ni wengi. Mungu atusaidie sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Tutapataje kupona katika kipindi kama hiki? Tumeona Mungu hapendi sikukuu. Tunamalizaje? Tunamwadhimisha Mungu au tunaadhimisha sikukuu? Tunaadhimisha siku au mwandamo wa mwezi au Sabato? Kwa vinywaji, anasema divai yenu imetiwa maji, pesa zenu zimekuwa takataka. Tunamalizaje? Utakula ubwabwa utafikiri umetiwa michanga. Pilau itakuwa kama mchanga, kama wewe una nia ya kuadhimisha siku au kusherehekea siku. Mungu atusaidie tumalize vizuri. Mstari wa 22, Isaya 1 mstari wa kwanza sura ya 22. Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Ukiona kiongozi anawapenda wasio haki, wevi, anakuwa rafiki yao, anawasahau wanyonge, anawasahau maskini, anawasahau yatima. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata pesa. Hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hawayasikii. Tuendelee ule mstari wa 26. Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Sayuni itakombolewa kwa hukumu na uongofu wake kwa haki, lakini kuharibika kwao wakosao nao wenye dhambi kutatokea wakati mmoja, nao wamwachao Bwana watateketezwa. Kwa maana watatayarika kwa sababu ya mialoni mlioitamani, nanyi mtaaibishwa kwa sababu mlizozichagua. Maana mtakuwa kama mwaloni ambao majani yake yakauka, na kama bustani isiyo na maji. Na mtu hodari atakuwa kama makumbi, na kazi yake kama cheche za moto, nao watawaka pamoja, wala hapana atakaye uzima. Kumbe kuna madhara ya mabaya unayoyatenda kwa sababu ya kutafuta kujifurahisha wewe siku za mwisho, wakati wa sherehe unawasahau wanaotakiwa kukumbukwa. Hebu leo tubadilike. Mapokeo yametuharibia, elimu za bure zimetuharibia, madanganyo matupu yametukamata. Tumekuwa mateka wa elimu za bure, tumekuwa mateka wa mapokeo, tumekuwa mateka wa madanganyo matupu. Dunia leo inawayawaya. Wenzetu walishaanza Krismasi toka mwezi wa 11 kule Ulaya, huko Marekani, yaani hawafanyi kazi, ni kutanua tu. Wako kwenye baridi, kwenye barafu zao, kwenye majumba, wanakula nyama, wanasafiri, wanaenda huko na kule. Leo nataka ubadilishe ukili wako. Kuna mama mmoja anaitwa Hana, mama yake na Nabii Samuel. Akasema hivi, Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 10. Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana.
Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nalifurahi na ufurahia wokovu wako. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Aliona kitu cha msingi sio kupata mimba ili azae mtoto, ni kufurahia Bwana na wokovu wake, ni kushangilia wema wa Bwana, uaminifu wake, uzuri wa Bwana. Sio kufurahia siku, sio kushangilia sikukuu. Tutapoteza maisha bure, tutapoteza uhai wetu bure. Huyu mama anasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke kinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa kwa yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyu aliyetasa amezaa watoto 7, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili aketishwe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Haya ni maneno yaliyonenwa na mama huyu ambaye alikuwa ameonewa sana. Alikuwa ni tasa, alichekwa, alidhihakiwa na mke mwenza Penina. Mama huyu Hana akasema, pembe yangu imetukuka, moyo wangu wamshangilia Bwana, na moyo wangu washangilia wokovu wa Bwana. Leo toa shukurani zako kwa Bwana aliyekufanya hivyo ulivyo. Usijisahau au ukajisahaulisha kwa mema yote aliyoyafanya Bwana kwa ajili yako. Ukiri wako lazima ubadilike. Kinywa chako kina nguvu sana, na nguvu ya kujenga au kukuharibia maisha yako. Sasa hivi ni kitu gani unachotakiwa kukikiri? Sio kusema mimi sina pesa za sikukuu, sina hela ya kula, watoto wangu watalala njaa, watashinda njaa. Utakula tu. Wewe anza kumwadhimisha Bwana kama alivyomwadhimisha Hana, uone kama siku yako haitabadilika. Nataka nikwambie, anza kusoma maneno ya huyu mama. Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Hebu kiri maneno hayo, sema pembe yangu imetukuka. Utaona mabadiliko leo. Huna chakula, Mungu atakufanyia njia pasipokuwa na njia. Nataka nikwambie, kiri maneno yako ya uzima, kiri, furahia, mshangilie Bwana, mwadhimishe Bwana. Usiadhimishe sikukuu, wala usiwe na mawazo ya sikukuu. Wewe uwe na mawazo ya Bwana, yani Kristo. Huyo ndiye atakayebadilisha hatima yako, atabadilisha uchache wako, atabadilisha uhitaji ulionao juu ya vitu, juu ya chakula, njaa ulionayo. Haki yako itachipuka, mambo yako yatanyooka, Nataka nikuambie katika siku hizi za mwisho, hebu wewe uwe ni mtu wa shukurani, uwe ni mtu wa kumshangilia Bwana, moyo wako mshangilie Bwana, moyo wako, pembe yako itukuke katika Bwana, kinywa chako kipanuke juu ya adui zako, kwa kuwa ufurahie wokovu wake aliyokupatia. Kwa nini? Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana na hakuna aliye mkuu zaidi ya kitu chochote kama Bwana, yani Kristo, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Kwa hiyo mshangilie, mtukuze. Hiki ni kipindi cha kutafakari, sio kipindi cha kuhangaika, kuamanika, kukimbia kimbia, kuwaza. Chakula Bwana ni nini? Si utakula utaenda kitaenda chooni, kitatupwa chooni. Unahangaika na vyakula. Hebu mshangilie Bwana. Ndio maana nimeuliza, au neno la Mungu nauliza, utamalizaje? Unamaliza kwa kukimbia kimbia? Unamaliza kwa kutengeneza mbinu mbadala ili upate pesa? Unamalizaje? Hebu tafakari. Maliza kwa kuomba hivi: moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa kwa yeye kwa mizani. Walioshiba wanajikodishia ili kupata chakula. Usijikodishe kupata chakula. Chakula kipo tu. Mungu hawezi kukuumba alafu wewe akakufanya wewe ulale njaa, kwa sababu tayari ana chakula chako, riziki yako ipo, mavazi yako yapo, pesa ya kutumia ipo, watoto wako watakula na kuvaa, watashiba, kutakuwa na kicheko nyumbani mwako. Hebu badilisha ukiri wako unapomaliza mwaka huu. Hebu badilisha ukiri wako. Mambo ya kusema oh, rais amezuia pesa, ni kweli zinaweza kweli zikawa zimezuiwa katika ulimwengu wa roho, lakini tunaweza tukazifungua kwenye ulimwengu wa roho zikaja kupitia maombi tu. Ukashangaa leo unakula, ukashangaa sikukuu hiyo unayoamanika nayo au unatayarikia chakula, kikapatikana chakula na mavazi yakapatikana siku hizi chache zilizobaki. Nishatumia message nyingi na wajukuu jukuu, babu nataka nguo, babu nataka viatu vya sikukuu. Sasa unajiuliza huyu mtoto hajui kama mimi sina. Tulia, tulia, kaa kimya, sinisumbue. Mungu akubariki sana. Maliza vizuri kwa ukiri mzuri wa kumshangilia Bwana moyoni mwako. Mungu akubariki.
Barikiwa pia mtu wa Mungu. Na msikilizaji, shiriki pamoja nasi kupitia namba 0767 8627 75, 0767 8627 75, namba nyingine 0758 55 56 44, 0758 55 56 44. Tunarejea, endelea kubaki nasi.